Siri yangu hata ni illegal kuisema. Nikiwa high school nilikula TP.
You're now watching Siri Yangu on LegacyTV.
Siri yangu ni
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
We, guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni.
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on LegacyTV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
Siri yangu ni ingine ngori sana. Siri yangu hata ni illegal kuisema. I mean, hii ni zile story unaringia tu maboys, lakini huwezi taka mpoa wako ama madhako ama mtu kama huyo yani ajue yani ushaifanya stuff zingine. Anyway, siri yangu ni ati nikiwa high school nilikula TP. Huyo madam jo, siwezi msahau mazee, alini break uvajo. Alikuwa demu wangu wa kwanza mazee mimi kuwahi. Eunice, najua ukisikia hii, ni mimi Frank, bado nakumiss, ulinichizisha ile mbaya. Sasa nimemaliza chuo, nimegrow hata zaidi. Na by the way, English nilipata straight A. Juu yako man. So nikiwa high school, sitasema ni chuo gani. Kuna huyu TP alikuja kutufunza ngoso. Mazee mtu akiwa form 3, sijui ni shetani gani inashikanga mtu. Adole ilikuwa imepanda yake yote. We, ni kijana tall, dark and handsome. Na si ati naringa. Mi ni fine. Anyway, so vile huyu mode alikuja chuo, alikuwa anapenda kunionea sana. Mara mi ni kichwa ngumu, mara sijachana nywele. Usikii saa hiyo kuna watu wengi wako shaggy kuniliko, lakini mi tu ndio anaona. Mara sijafunga tai vizuri, anakuja ananifiksia. Tukaendelea na hii uadui, mi nafikiria ananichukia, kumbe mode hakuwa ananichukia. Kumbe alikuwa rada yangu mbaya. Alikuwa ana try ku get closer na mimi, but since ni boys school, wasee hawakuwa rada. Mi hata mi mwenyewe sikuwa naelewa. But kumbe ilikuwa tu ijipe. Huyu mode alikuwa yani lazima tu yani ingeonekana yani ananichukia yake yote. Akitoa example mbaya daro, alikuwa ananitumia kama mfano. Akitaka tu yani kucomment juu ya marude boy ama wale wase tu yani anything you can think of mbaya high school, ilikuwaga tu mi ndio example. Huyu TP alikuwa anaishi nje ya shule. Sasa kulikuwa na ka town center tu hapo hivyo karibu na chuo. Sasa time fulani maji ikapotea. Ikapotea huko kwake for like 2 weeks. Yeye alikuwa on duty. Mazee alinishika nikidance juu ya locker. Akanigrab, akanipeleka stafu. Mazee tulikuwaga na depa mwingine chizi. Alafu kulikuwaga na mode mwingine pia alikuwa anaitwa Mr. Kilonzo. Ni kama alikuwa anachinjia huyu madam kichini ya maji, lakini ni sawa. Wakanivuruga. Depa na huo Kilonzo walinikanyaga vita mi sijaiona. Lakini haidhuru. Other than kunibeat, ikasemekana madam ananipea pano. Madam kunipea pano, pano ilikuwa mimi kumbebea maji kutoka chuo nipeleke kwake. Haikuwa mbali sana, ilikuwa tu hapo hivyo adjacent na staff quarters za chuo, ni fence tu ilikuwa imeseparate. Mali ako ka center mali alikuwa na stay na chuo. Kilonzo akachangamkia hiyo story ni aje kusikia boy child anaenda kuteseka. Akasema, ni aje kijana akubebee maji. Mimi huyo nayo nayo mandoo mdogo mdogo. Madam akanipeleka kwake, akafungua keja, akarudi chuo. Mi nikaanzana na maji, round 1, round 2, round 3. Nikiwa round ya 4, madam akakuja kejani. Vile tu nilirudi hivi, nikamuuliza, madam, Ni aje man, mbona unakuwaga umenichukia hivo? Niliwahi kufanyia nini? Akaniambia, ai, mi sikuchukii, we ni naughty boy. Na ma naughty boy lazima waekwe in line. Nikamwambia, madam, acha nikushow. Hatujaachana na miaka mob. Ujue the best unaweza kuwa tu yani ni big sis, lakini hatujaachana ile yani mbaya. In another life huwezi jua vile life ingekuwa. Madam akaruka mbaya, akakwara, akasema she's not my type, she's not my age mate. Nikaona ameamka, nikajua mimi kuisha. Nilikuwa najua anakuja kuniseti mabari. We, vile aliinua mkono, niliishika. Nikidhani ni bare nazuia. Wapi? Madam akanivuruta karibu na yeye hapo. Si dashboard zake mazee zikaniguza kakifua. Sema kajoto kuchemka kidogo. Tukapigana mate dakika kama 10 hivi safi. Kidogo kidogo akadai nisiwahi ambia msee hiyo riba venye imejipa. Kidogo kidogo mawantu mahapa kule mahapa kule nayo boy child akachangamkia. Mazee mi nilikuwaga vajo. Saa yeye ndio like alinichezesha mchezo, lakini sikuangusha raia. Lakini madam ni nani? Bado chuo alikuwaga anaonyeshana venye ananichukia mbaya. Alikuwa ananipiga mapano, mara analima flower beds. Lakini kila weekend lazima tu ange make up story tu yani ibaki tu yani nimechangamkia ile mali. Nilichangamkia mpaka akamaliza teaching practice yake. Hiyo ndiyo siri yangu manze.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously. LegacyTV, amazing content,